Benchikha yu kocha ambalo linakuja la kimataifa, kocha la CAF, kocha la FIFA, lenye vyeti vyote linakuja Msimbazi pale, na ameshatuma salamu kwamba anataka wakute wachezaji wote. Wewe kwako akutishi Benchikha?
Mchicha. Mchicha wewe kocha naye akawa mchicha. Aje na wachezaji wake.
Benchikha.
Kwani si nilimfunga nyumbani kwake pale? Sijamfunga kwake.
Anasema namjua Yanga vizuri sana.
Sijamfunga, nimemfunga.
Umemfunga.
Sasa na timu anakuja kuichezesha nimepiga ngapi?
5.
Kwa hiyo kumbe wanamleta kwa sababu ya Yanga. Si Yanga tushatoka huko. Sisi ukiona tumesajili mchezaji, hatusajili kwa sababu ya Simba. Ukiona tumemleta kiongozi, hatumleti kwa sababu ya Simba. Ukiona tumemleta kocha Gamondi Platinum, hatujamleta kwa sababu ya Simba. Tumeleta kwa sababu ya mafanikio ya klabu yetu. Sisi Simba tumewafunga mara nyingi kupita ambavyo hata unavyofikiria. Yaani tumewafunga magoli yanafika mpaka milioni. Hatuwazi. Kwa hiyo sisi sasa hivi ukiona tumefanya kitu chochote, tumefanya jambo lolote, hatufanyi kwa sababu ya Simba, labda kuendelea kuweka mabango. Ukiona tumeweka mabango kwa sababu ya Simba. Ila Gamondi amekuja Tanzania, hajakuja kwa sababu ya Simba. Amekuja kwa sababu ya kufundisha vijana wetu na kupeleka mpira wetu mbele tupate mafanikio. Wao wanachofeli ndio hicho. Wanasajili kwa sababu ya Yanga. Sisi tushatoka huko. Mi Yanga Simba nimemfunga mara 38. Mara 38 nimemfunga. Yeye kanifunga mimi mara 32, sare mara 35. Bado mimi nikaa nianze kumwanza yeye. Magoli 120. Ni akae mimi nianze kumwanza yeye Simba. Yeye amenifunga magoli 88, mimi nimemfunga magoli 20. 120. Nimemfunga mara 38, sare 35, amenifunga mara 32. Tanzania hii mimi ndo naongoza kwa kuwafunga timu zote unazoziona Tanzania hii. Mimi ndo nimezifunga mara nyingi. Nani? Azam nimemfunga mara 15, yeye kanifunga mara 11. Sasa kuna unataka nini? Coast nimemfunga mara 8. Unataka nini tena kwa Yanga hii?
Ihefu ulimfunga mara ngapi?
Mtibwa nimemfunga mara 19. Unataka nini?
Ihefu ulimfunga mara.
Namungo nimemfunga mara 6. Unataka kitu gani?
Ali Yanga Ihefu ulimfunga mara ngapi?
Ushaona? Yule nani aloshuka daraja sijui Coast kumbe bado yupo. Nimemfunga mara ngapi? Unataka nini kwa Yanga?
Ihefu
Mimi ndo naongoza kuzifunga timu zote Tanzania hii mara nyingi.
ulimfunga mara ngapi? Bado hujanijibu.
Naongoza kuzifunga timu zote. Yaani timu zote za Tanzania unazoziona zilizoshuka daraja, sijui Mgambo, sijui JKT Tanzania, sijui Polisi Tanzania, sijui Tanzania Prison, sijui timu gani, zote unazoziona wewe, mimi ndo baba lao, mimi ndo icon kwenye mpira huu.
Ali Yanga bado swali langu hujanijibu. Ali Yanga bado hujanijibu. Naomba unijibu Ali Yanga Ihefu.
Mimi umeona Young Africa ndo icon kwenye mpira huu. Yanga amecheza fainali ya CAF. Hakuna aliyewahi kucheza Tanzania hii. Sawa, tumecheza fainali ya CAF, tumeshuhudia kwa macho yetu. Sio vile vishilingi wanavyosema sijui mwaka 70 tulicheza sijui nini. Wewe umecheza kombe la kupewa kahawa na tenda na juisi unasema umecheza CAF Confederation. CAF tumecheza sisi mzee. Tumecheza fainali, tumemgaragaza USM ya nyumbani kwake 1-0. Ila tu hapa nyumbani watu walitingisha dishi. Kombe lilikuwa linakuja Jangwani. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia Mkane ana medali ya CAF, Boko ana. Umeona Dickson Job ana medali ya CAF, Chama ana. Ndio hivyo tunavyovitaka. Kwa hiyo sasa unaona kabisa kwamba Mkane kama ana medali ya CAF ina maana anaweza kufanya kitu cha ziada. Sasa Boko sasa hivi haya miaka mitatu inayokuja Boko atakuwa mchezaji tena. Sasa hivi nyaki kutoka sababu hata mpira huoni. Taa zile zinamchanganya, unaambiwa yani labda wacheze saa 6 mchana ndo kidogo unaweza wakaona, sio usiku.
Lakini Ali Yanga umelitingisha kidogo swali langu. Nimekuuliza, umezungumza hapo kwamba timu zote wewe ndio unaongoza kwa kanda.
Timu zote mpaka Ashanti United nimewapiga mara nyingi, mpaka wale Kimbinyiko FC nimewapiga mimi mara nyingi.
Nimekwambia swala la Ihefu. Sawa. Swala la Ihefu.
Kwa hiyo mimi naongoza kwa kuwafunga timu zote Tanzania hii.
Nataka utaje jina la Ihefu kwa mdomo wako.
Nani?
Ihefu kwa mdomo wako kwamba Ihefu nimewakanda mara nyingi.
Nimewakanda mara nyingi F.
Umewakanda mara nyingi Ihefu.
Yeah.
Mbona
Nimewakanda mara nyingi. Msimu uliopita kabla ile juzi kati kutingisha tingisha dishi, kipindi wanapanda daraja niliwafunga nyumbani kwao kule. Mechi ijaanza King Fiston Mayele, King Fiston Mayele. Sekunde ya 25 anaingia kambani, goli likadumu dakika 90. Ushaelewa? Likadumu dakika 90, wakaja hapa. Wakaja hapa Lupaso. Hao Ihefu nikawapasua. Haitoshi, nikaja kukutana nao tena kwenye Azam Federation.
Kabisa.
Nikawapasua. Nikaja kukutana tena na Geita Gold nikawapasua. Sasa Ihefu amenifunga tu. Muulize shabiki wa Simba kama anaweza kujua matokeo ya Ihefu sasa hivi na Yanga kama mshono au umi.
Shabiki wa Simba sasa hivi anaongelea 3-0 za RC Belouizdad pamoja na Yanga.
Za nani? Yeye zimempa nini? Zimempa nini? Mimi nimempasua goli 5, nimechukua pointi 3, nipo kileleni. Nishaka kileleni. Raundi ya pili mimi tayari bingwa kwa sababu alafu usichokijua mwakani tunakutana nao tarehe 8 mwezi wa 4. Tarehe 8 mwezi wa 4. Mwaka huu tumekutana nao tarehe 5 mwezi wa ngapi? Wa 10, wa 10 ya.
11.
Wa 11. Tarehe 5 mwezi wa 11. Goli ngapi?
Goli 5.
Nilipata shoot on target 8. Kwenye shoot on target 8 nimetumbukiza magoli 5. Nimekosa 3. Mechi inayokuja tunacheza tarehe 8.
Ushaona hapo?
Ina tafsiri nini?
Inayokuja inachezwa tarehe 8 mwezi wa 4.
Tafsiri yake nini?
Yaani hawa watafute kwa kutokea bila kuambia kipindi cha pili.
Lakini Ali Yanga anaonekana wanakalili, usikalili kutoka nao Simba Sports Club nao.
Atoleta timu. Na mimi sikariri kweli kwa sababu rekodi ambayo nimeiweka hata miaka 1000 haiji kuvunjwa. Tarehe 5 goli 5 kwa Google. Simba na Yanga zina miaka zaidi ya 80 sasa hivi. Google toka tunaanza tarehe 5 goli 5.
Ile ya Robertinho, hii ya Benchikha mtu mzito, Benchikha.
Ya nani? Ya nani? Huyo mchicha labda aje na wachezaji wake. Huyo mchicha huyo kocha huyo labda aje na wachezaji wale wazee wale. Wewe si ndio huyo kwa unamwambia Robertinho, mwambie Onana piga cheza kama nani? Kama Pacome. Onana akasema mimi siwezi. Mimi heji ishaenda, nikienda huku filigisi zote zinaenda huko huko. Kugeuka siwezi. Unajua kuna nifundisha wazee wale. Unajua kuna kufundisha na kuelekeza. Sisi vijana wetu wanafundishika na wanaelekezwa. Wewe unamfundisha kama mtu kibabage, ubongo bado hauna stress zozote. Ana enjoy kufundisha vijana.
Sawa sawa bwana Ali Yanga, tuelekee katika mchezo wa tarehe 2 ambapo mnacheza nyinyi na Al Ahly, Young Africa pamoja na Al Ahly.
Yeah.
Mchezo huo nyinyi kama mashabiki wa Young Africa kuelekea katika mchezo, kutokana na Simba Sports Club mashabiki wamepata tuzo ya mashabiki bora Afrika. Nyie kama nyie na nyinyi mnatakiwa mufike pale muujaze uwanja, jambo liendelee kama lilivyokuwa limepangwa, kwa sababu upande wenu inaonekana kidogo panasuasua kwenye upande wa kujaza uwanja na kusherehekea timu yenu kama kawaida. Unawaambia nini baadhi ya mashabiki ambao inaonekana kabisa Yanga ikicheza wanajaa, lakini sio kiwango kile ambacho cha CAF wanavyohitaji?
Au mashabiki bora unaozungumzia, si umeona mechi yao mashabiki walivyokaa eh? Yaani walikuwa wamepanga panga kama mafungu ya nani ya nyanya. Hawaeleweki. Yaani hata sidhani wale mashabiki walifika hata 500. Ndio mashabiki bora hao. Si ngoja tukawafundishe namna ya ushabiki. Na hii tuzo walipewa kwa sababu mashabiki, unajua mashabiki wanavumilia mengi nyie. Yaani wanavumilia mengi. Tuzo imekuja kwa mashabiki kwa sababu wao wanavumilia mengi. Hawa ndio timu ambayo inaongozwa kwenye yani ukiachana kuwafunga mimi goli 5, ni timu ambayo inaongozwa kufungwa goli nyingi kwenye michuano ya klabu bingwa. Ndio timu ambayo inaongoza kufungwa goli nyingi. Misimu mitatu iliyopita Simba mechi 3 alifungwa goli 18. Mechi 3 goli 18. Ushaona? Kwa hiyo timu ambayo inaongoza kufungwa goli nyingi, kwa hiyo lazima wapozwe mashabiki wao kupewa kile kituzo. Sasa utawapa viongozi Mangungu hawamtaki. Toya Geni hawamtaki. Wachezaji wengine wanasema wazee. Huyu sijui kapewa kafanya nini, sijui M-Pesa imesoma. Huyu sijui kasema hivi. Waje tarehe 2, sisi nataka tuwafundishe namna ya kushangilia klabu bingwa. Sisi hapa Young Africa mabingwa wapya tunakuja kwa kishindo na tunakuja kuwasha nyingi. Alali atoki hapa, yale mapipa aloacha sisi tunafugia samaki. Si walikuja na mapipa sijui mechi ya Simba na Yanga, yule ndugu yao mpaka kaenda kuomba juisi, alijua za Mo zile. Zile juisi zilipanda ndege mzee. Wewe unaenda kuomba kirahisi rahisi, wakamwambia wewe sio za Mo hizi. Kaombe huko. Kwa hiyo sasa yale mapipa waliacha na sisi tunaendelea kufugia samaki, waje. Mwaka yani waje, tunawatamani sio siri. Haya ya wameatimba na wameakanyaga. Tuna mwamba huyo Pacome. Nimeona watu sasa hivi wanaiga kuweka mabichi.